But I had to record you because hiyo kitu ingeniruka. Mnajua JB ndio alipea Diana ma CID wenye walifinya na kusodomize Roy.
Bam!
Do you people know every time naletewango kwa hii TikTok inakuanga imetolewa na Masudo. Masudo wanajua nini iliendelea. Na Diana ana threaten na kwanza Shinyoma ameniambia na sauti yake kuni, please jaribini sana kuprotect Sharon because Diana will do worse. If you can protect Sharon, nyinyi watu protect Sharon with everything that you have. Na JB is a mastermind. Come and shout the whole night. But you know, wewe ndio ulipea na CID wenye walifanya venye brother yake alimfanya. Shinya Uyoma ni mndani, alikuwa mndani wa Diana. Right hand. Wakiwa na huyo Maureen. Na sasa hivi umesikia ametaja watu 1 2 3 4. Wacheni niwaambie.
Ya, usitoe kila kitu sahi, tunatoa usisahau kuweka akiba.
Endelea ongea.
Ukienda kwa vita unaficha silaha zingine.
Oh, kwa hivyo hatumalizi leo.
Ni kionjo.
Sawa sawa, nimemute.
Hii ni.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
7. Tarehe 7 pesa za serikali ziingie. Unasikia? Ukasema mimi I don't go to Sakina's platform. I only went there to call her out. Hujawahi kuja kwa platform yangu kuni call out. It will never happen. Mimi huwezi ni call out kwa platform yangu. Ga drop nakwambia tap tap na nikukanyage tena vizuri sana. Usiwahi nisingizia vitu za urongo. You came, you called out Gigidola na Okaro kwa platform yangu. Kumbe ulikuwa ushaambiwa na JB usikuje kwa platform yangu, na ukasema I will not go there, not after what she told me. Diana, usijifanye mwehu. Usijifanye mwehu like you don't know what you did. Na mimi sikuwa na shida na wewe kabisa. And then ukaendelea ukasemaje? Ukasema when did you last see Sakina on my platform? I don't bring Sakina on my platform. The following day nikafungua live, nikakujibu, nikakwambia first of all sijawahi tuma request kwa platform yako. Never, it has never happened. Unasikia? Na huo ndio urongo wako. I was calling you out on my platform kukujibu, wewe ndo umenianza kunisingizia vitu za urongo. Ukasema ati mimi I have never invited Sakina. Sikujua mimi na wewe tuko na shida, Diana. As far as I know, nilikuwa najua we are cordial, sijui cordial hiyo ama sijui ndio inaitwaje. Kama tutasalimiana, kama tutasalimiana, fair enough. Unaona? That is what I knew. Sasa mimi to call you out kwa sababu the way uliniaddress kwa JB ni kama ulikuwa na machungu na mimi. JB ndo alikuwa na machungu na mimi, ukayabeba. Na mimi sasa nikajaliza kabisa, kikombe kikajaa, kikamiminika, na nikasema twende nalo. Sasa hivi unasema mimi ni mchokozi. Mchokozi wa wapi? Na wewe ndo ulinianza. Gasi Diana ndo alinianza. Si Diana ndo alinianza ama sio yeye alinianza? Kwa nini aliniaddress vile na nini na machungu? Na kwani ulikuwa unafikiri unaniaddress na machungu nikose kukujibu? We, mimi nimekwambia Diana, mimi si mnyonge wako na munitumanie hatimi. Hiyo Diana wewe ndio ulinianza. Mimi sikuwa na shida na wewe. We were not best of friends, fair enough. But I did not have a problem with you. Wewe ulifuatwa inbox huko mkaenda mkanisengenya. JB akakwambia about maybe coming to my platform, ukakubali. And I'm okay with that. But ulijileta mwenyewe kwa platform yangu. Na ngoja nikwambie kitu kimoja ulisema jana usiku, Diana. Jana usiku ulisema, mimi Sakina hajai nipa namba ya mganga. Nikupe namba ya mganga ya kazi gani?
Namba ya mganga nikupe ya kazi gani? Mimi nilikuwa napenda kusema stori za mganga kwa live. Yes, mimi na Anita mpaka twafanya uchawi kwa live. Yes, it's something we've been doing as a content since Facebook. Na nikakuwa naleta stori za mganga kipofu na kiwete toka Facebook. Unaona, ukapanda live yangu, this is last year or last year but one. Ukaniambia Sakina, nipatie namba ya mganga. This time hata alikuwa tujai kugombana na. But all that ulikuwa ni kama jokes. Hakuna vile unaweza kutaka namba ya mganga kwa live wewe kwanza. It was all jokes and tuka play along it. Eh? Nikakwambia nitakupea. Jana ukisema Sakina hajai nipea namba ya mganga. Of course, because I knew you were joking. Hiyo ilikuwa jokes. Na ni vitu tulikuwa tunafanya hapo na Anita za mchezo mchezo, na nikakusikia kabisa ukimtaja mke wa mtu. Yes, mke wa mtu was there, but hakuna vile kama ulikuwa as if it was serious. Wewe toa namba ya mganga serious yenye unajua gasia wewe. Sisi ukatuzungusha zungusha. We usituzungushe zungushe. Jana unajifanya unapigia mganga. Usipigie babu, pigia master wa ukweli. Usipigie mtu wa Albadiri. Wewe unataka do you know what she's trying to do now? Anataka kuifanya huyu JB, she keeps saying there, mimi siwezi kukuwa rafiki na mtu anaenda kwa waganga. Chawi huku wewe nyie. Jamani, ngoja nitoe nini? Nitoe hii samaki nisiambiwe na kojoa. Ati juzi namsikia JB wakanyaga akazana huyo mchawi anashindaga kwa waganga. Diana amemute. Wait until you find out, tuone kama bado utashinda na wachawi. Yes, na mimi siku nini, network ni mbaya. Nimesema network ni mbaya. Network ni mbaya. Network ni mbaya. Ngoja. Iko sawa. Network iko sawa. Hapa umesoma comment vizuri. Network iko sawa. We, Diana, achana na mimi ni kuachi. Nimekwambia I know a lot. Wewe unajua tu mimi ni kiwete. Uliniona ngoja nikusimamie hivi nini? Watu wanasema usijijustify kitu chenye nilisema mwenyewe because nilikuwa naambiwa nani huyo Saventa alikuwa anasema anaambia watu wa Facebook Sakina anakula pesa za serikali. Nikakuja nikasema mimi ni kiwete. Nikasema kuanzia leo mniite Kakono. Na mkaiweka kwa akili. Na mimi hata si, mimi ni kiwete na nitakusimamia nikuoneshe mikono yangu hivi. Uipige picha upeleke hospitali uoneshe Sakina ni kiwete wapi. Wewe ndo kiwete wewe ni mapengo Diana, wewe ni mapengo na wewe ni kiwete wa mwili. Wewe ndo ulienda masajari huko. Ukisema tuta ni address na wewe ndo ulinianza. Na alokutuma unianze ni nani? Kama ulijua mimi ni mchokozi, alokutuma unichokonoe ni nani? Wewe ndo ulinichokonoa Diana, tungefika hapa saizi. Ungeachana na nini na anaitwa aje JB anikanyage, ama tu useme JB mumalizana na JB useme nini? Oh, wewe mbona umeenda kwa Sakina? But the way you said it. Unikambe ulikuwa na machungu wataka kuprove something kwa JB. Na hukuenda kwa JB kwa siku tatu mpaka juzi hiyo nini, kwa sababu ulikuwa watafuta backup. Sijana ndo ulikuwa na sauti ndo ulikuwa na mdomo mrefu kachiriku. Mbona hizo siku zingine kwa live yako siwezi kumaddress nani Sakina, she is below me, lakini unaweza kuaddress Karembo na nini. Mimi sikukunini, nilisema kama wewe na Diana na repeat kwa upole. Nilisema hivi, wewe, nilisema kama wewe ni mwanamke kweli, address kupendwa raha, and I stick with that. Unaona? And I stick with that. Nilisema kama wewe ni mwanamke unajiaminia, maanake siku nyingi sana the reason why I said it, Diana, ugomvi wako na Kunilicious unaingizaga kupendwa raha.
Yaani wewe watu wengine uanalyze. Watu wengine wanakuanalyze, but when Kunilicious anakuanalyze ni kama huwa ya kukereketwa sana. Na because Kunilicious ndo alisimama na Kupendwa Raha. Cause uwezi kucall out Kupendwa Raha, unatumia Kunilicious na unaingiza Kupendwa Raha ndani. Unamchokonoa Kupendwa Raha when you know. Wewe si wewe ni nini? Wewe uogopangi, unasemaga mpaka kuma yako unaweza kuja kujianika mwenyewe. Si wewe uogopi? Wewe si huwa uogopi? Diana, as far as I know, wewe siogopi. Na Kupendwa Raha amejielezea tena leo vizuri. Wacha kusema ishi nini, kwani ni mwendazimu. Kupendwa Raha amesema hiyo namba ulipiga jana usiku si ya mganga. Guys, kuna tofauti ya mganga na msomaji albadiri. Unaona, mtu wa kusoma albadiri inamaanisha hivi, ngojeni niwaambie. Watu ambao wanaenda kwa albadiri, kama ni korongo, Waswahili muni correct. Mtu wa kusoma albadiri, kama unataka kuharibia mtu maisha, labda alikufanyia kitu, labda ngojeni niseme, labda mtu alikutukania mamako kwa mtandao, nasikia labda, nasema labda, sabda, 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 sabda. Kila kilikuwa kimeanguka. Kweli network ni mbaya. Network ni mbaya. Wajua imenitoa nje kabisa. Mwanisikia? Nimerudi. Aya, aya. Haya, haya, twendeni kwa Kunis. Twendeni kwa Kunis. Twendeni kwa Kunis. Haya.
Contact this PI directly. You know what they said? They said they will file through the Dubai police website by themselves. They will follow their channel to get to Boscan. Now that is how story ya Boscan na Diana iliisha. Tukuje sasa kwa a second bid. The second
Another failed one. Another failed one.
another bid. Diana akakuja, of course guys, remember Diana will try, she lied to the public yesterday. Ati niliingia wivu Diana. Mimi ukajua kwanza venye nilikuwa naogopa. Hey. Ukajua, unajua na, ukajua venye pia mimi nilikuwa na, mimi mwenyewe niko, mimi niko nchi ina sheria kama bloody idiot. Ina sheria, si kudakia dakia tu pesa hivi hivi. Ina sheria. Umesikia? Kwa hivyo chunga hiyo mdomo yako ukisema mboka. Haya, second bid ilikuwa anataka kusaidiwa, na that's why naiongea, manake Shinyeyoma ameniconfirmia leo hakukuwa na project yoyote on the ground. Diana alikuja kwangu akaniambia ako na project ya wamama table banking, alikuwa anataka aongee direct, na nilishangaa kuna siku Mwakio ameiongelelea hiyo time, I think nilikuwa niko maternity, lakini alisema ilikuwa na urongo mwingi ndani. Now I'm telling you how it was. This bid ilikuwa asaidiwe kukuwa anafanya projects Kenya kwa sababu anataka kurun for MP seat. Mnajua kwa nini anataka kurun for MP seat? Manake hana makaratasi US. Na ikifika mahali hataweza kurudi Kenya, atakuwa na something to fall back on. Come beat me, I'm in my house. Haya. Akasema kona wamama ameweka table banking. Hii table banking Ati anataka waweze kuwasaidia because it's a community. She's working with women kuwasaidia hapa kule hapa kule. Ilikuwa MP ama women rep, whatever it is, hiyo chama cha wamama, the same thing Lady Jacqueline is standing for. Msi add mtu yote sahi.
Women rep, women rep.
Hiyo mjomba kwanza kaa huko chini sahi, sitaki guest. Haya sasa akasema asaidiwe na hiyo bid nilipeleka, but what she wanted first was she wanted to have a talk na Rosso. Walikataa, wakasema mwambie I'm telling you I don't need to bring any voice sijui nini, my witness is on the other side. Yeye ndio witness wangu Diana, umesikia? You will not be my witness. My witness ni yule mwingine mwenye anajua alireceive information aje na ako na records zote. Wakasema mwambie akutumie wewe email, akutumie email wewe unitumie. Sasa mimi Diana anitumie mimi, alafu Shiro nitumie Shiro. Now in my head I was to create a dummy email ndio Diana asiweze kupata trail ya, siwezi tengeneza ati email na jina yangu nimpatie, because I'm not a fool. I've been around this woman. She has tried so much to get my information, but anaangulia patupu. Haya, but ikaenda hivyo venye nilimwambia how she has to contact me and me to them. Hiyo story ilienda hivyo ikaisha, na nikamwambia hakuna feedback ingine. Na hivyo ndio akaanza kuona vitu zake kwao haziendani. Haya, mnakumbuka Diana kabla niende maternity alitoka kwa platform yangu because she didn't break through what she needed, akaenda kwa Edna, mnakumbuka? Na the time Diana alikuja kujua nimemblock, she was on her screen hiyo ya Edna, hiyo alikuwa naekwa. Venye alijua haezi ni access, akasema mi mkinitaka kunipata iko kwa Shooting Star. Mkitaka kunipata mnaweza nipata tu kwa platform ya Edna, the platforms that I go to. And hapo ndio watu walijua ako na shida na mimi. But remember guys, maternity na nikarudi na bado mnatuona tukiwa platform moja because I was playing my cards very well. Haya, ngoja kwanza, msipandishe mule hata ni distract. Haya, sasa fast forward, akakuja alipoa hiyo pesa akiwa kwa Edna. Diana, ndakuuliza the last time, do you know why you were given that money? Jijibu, jiulize na ujijibu. Nimekuuliza swali, sasa we ujiulize na ujijibu. Kwa nini ulipewa hiyo pesa? Haya, Diana amesema kitu cha muhimu. Now let's go to the main topic of today. Hiyo ya Rosso na Shiro. Siwezi kosea Rosso na Shiro heshima kwa sababu yako Diana. Umesikia? Siwezi kosea Rosso na Shiro heshima kwa sababu yako Diana. Kaa ukijua hivyo milele milele, amina. I will never disrespect Rosso na Shiro kwa sababu yako, not because they paid me. I never got anything from them. But siwezi wakosea heshima kwa sababu yako. Venye wewe umeshapewa pesa unalishwa na fake project, but you're here to come and say, not that I want to come and shame Shiro Sheri. Why are you even putting Shiro Sheri's name in your mouth? These are the people who fed you with the lie of a fake project. Diana, umesema Mboro protectors will do anything for the attention of men. Diana, haukutumaniwa madawa ndio uweze kupata bwana ndio upate makaratasi? Na kuuliza swali lingine, Diana, you like to talk big on TikTok, but on ground you're nothing. Mimi Diana, unajua mimi sinanga matusi. I will come to you with facts. Unajua kwa nini Diana hataki ni mwanalyze? Because she knows I have a greater mind. Mimi sionangi vitu venye anaeleza wengine unaona, na si ati najipiga kifua, because she knows. Diana, hutaki ni kuanalyze kwa sababu unajua utakuwa umeongea kitu nitaipekua pekua mpaka tupate. Diana, nimekupekua pekua na currently kitu inaendelea current mpaka nimekupata wewe. Ulikuja kudanganya watu ile nyumba Lady Jacqueline ameanika si kwenyu, si kwa kwenyu, si kwake, kwenyu.
Uko ni kwenyu. Confirmation 101. Diana will take anything and try to twist it. Nilisikia JB akisema watu wanajishikishanisha na uganga. 2025 is very backwards. JB, you are sitting on the same platform na the queen lady of uganga. Wacha hivyo mnaita Sakina. Sakina anajitambua. Unakaa kwa platform moja na queen of uganga kati yako inatoka Uganda na Maureen ndio anamconnect huko. Na venye walijaribu kusema sijui Shinya Uyoma hakuenda, alituma pesa. Boda ikachukua madawa ikapelekwa Kisumu kwa msichana ule anamwangalia ile nyumba yake, ikatumwa na DHL mpaka Amerika. Hiyo ni ya Uganda, hatujakuja hii ya Mombasa. Mumesikia? Diana,
Tumesikia, tumesikia we.
unasema mambo ya accountability Diana. Which accountability are you talking about? Wacha nikwambie Diana, if you want to address me, address me alone. Wacha kutajataja Kupendwa Raha.
Bam!
Ati kila mahali ukinitaja, na si mara ya kwanza, that's why sahi I'm talking about it. Kupendwa Raha, can you leave this woman? This is a cerebral palsy champion, a mother who is fighting for her child. Wacha kushinda ukitafuta mahali popote. Diana, wewe si ndio uliendea Curie ache kusaidia nani? Kupendwa Raha. Si wewe ndio ulienda ukatia fitina kwa Curie akaacha kutukupea msaada huyu Kupendwa Raha, mpaka Kupendwa Raha akaongea venye aliongea. Ulimchokonoa chini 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 chini. Are you not the one? Diana, I'm coming to you with facts. Mimi si mambo na matusi, I will never insult anyone. I'll come to you direct with facts. Umejiuliza kwa nini sahii unacharazwa mpaka na watoto wadogo kama Sharon? Ati mpaka una threaten Sharon venye ulifanyia brother Roy. Mnajua nini? Shinya Uyoma, I'm very sorry, but I had to record you because hiyo kitu ingeniruka. Mnajua JB ndio alipea Diana ma CID wenye walifinya na kusodomize Roy.
Bam!
Do you people know every time naletewango kwa hii TikTok inakuanga imetolewa na Masudo. Masudo wanajua nini iliendelea. Na Diana ana threaten, na kwanza Shinya Uyoma ameniambia na sauti yake, Kuni, please jaribini sana kuprotect Sharon because Diana will do worse. If you can protect Sharon, nyinyi watu protect Sharon with everything that you have. Na JB is a mastermind. Come and shout the whole night. But you know, wewe ndio ulipeana CID wenye walifanya venye brother alimfanya. Shinya Uyoma ni mdani, alikuwa mdani wa Diana. Right hand. Wakiwa na huyo Maureen. Na sasa hivi umesikia ametaja watu 1 2 3 4. Wacheni niwaambie.
Ya, usitoe kila kitu sahihi, tunatoa usisahau kuweka akiba.
Endelea ongea.
Ukienda kwa vita unaficha silaha zingine.
Oh, kwa hivyo hatumalizi leo.
Hii ni kionjo.
Sawa sawa, nimemute.
Hii ni kionjo.
Haya, Kupendwa Raha, chukua mic.
Hey, sijui nianzie wapi juu nasikia mkundu wapiga mbinja. Unapojiita mtakatifu na msomi katika social media, usisahau unaenda chooni, na ukienda chooni lazima uflash, hata uwe mtakatifu waje, hata uwe msomi kiasi gani, usisahau kuflash choo. Upo?
Na Kupendwa Raha.
Yeah.
Endelea, endelea, sorry. Utani, in case of anything niko hapa tu.
Yeah. Wacha nianzie mahali tumefika mpaka dakika hii ya leo. Diana alikuja kwangu as a friend na mimi nikamchukua as a sister. Sikujua kama Diana anaweza tafuna mtu mdogo kama mimi. Niliona huyu ni dada na huyu ni rafiki na ni mwanadamu. Nikamkumbatia na mikono miwili. Kuna watu waliokuwa wamesimama na mimi kwa hii mtandao kidete, waliniacha kwa sababu ya huyu mama.
Na ni kwa mapenzi niliompenda Diana nilisema yewala ni sawa. As long as sina ubaya na sina kinyongo ni sawa, Mwenyezi Mungu atakuja kusimamisha ukweli siku moja. Na watu wote, Nanya, Titoke, everyone mwenye mulitoka kwa sababu ya Diana, I am sorry. Nilikuwa nakumbatia mbuyu ambaye mikono yangu haikuwahi kukutana. Tukatembea na Diana, nikabeba lawama yote, nikabeba chuki zote, nikijua ni mwanadamu, kumbe ni hayawani. Tukafika mahali ubibi maji yamemkabako. Kama mwanamke mwenzangu, kama dada, yeye mimi nilimchukulia kama dada yangu, by the way, sikumchukulia kama rafiki, kama whatever. Diana nilimbeba kama dada. Alipokuja kunililia kilio chake, na alitumia hiyo kilio chake kuipitisha kuni black, yani kama kuniviringa, lakini mimi ni mwanamwelewa. Mimi ni muungwana Diana, nikivuliwa nguo sisimami, mimi nachutama. Kwa taarifa yako nilikuwa nishakusoma lakini nakuona tu sawa. Wewe ni bebe dwanzi lakini mimi nakubeba zuzu. Akanambia kupendwa raha, mimi nakuona unapata tabu sana hapa kwa mtandao. Wewe ni msichana ambao ni mrembo na uko Mombasa, si uchangamke. Hata kuna watu wanaweza kukutengeneza mambo yako akakuendea sawa. Nikamwambia mimi Diana, mimi ni mvivu. Mimi ni mvivu wa vitu zingine. Mimi huwa niko tu hivyo vile niko na Mungu wangu nasonga naye mbele. Lakini nikisema nikutafuta watu, mbona ni wengi tu hapa Mombasa, hata huwezi uliza mara mbili, watu ni wengi tu. Akaniambia wewe kama wewe hutaki, unataka hii matatizo zako, mimi nifanyie mpango. Mimi nataka mambo yangu.
Ni waganga, watu ni waganga, watu ni mamasta hapo. Kupendwa raha kimaanisha watu, anamaanisha master, waganga, waka waka. Twende nalo.
Haya. Ananiambia wewe nifanyie mpango bwana, mimi niko tayari, mambo yangu hayaendi vile inavyotaka. Pigia su simu hata namba mbona zipo tu. Kukurukaka na mimi nikamtafutia namba kwa mtu wangu. Akanipa namba nikamsukumia huyu bibi. Nilipomsukumia nikamwambia huyo mzee, nikamwambia mimi nakutafutia mtu atakupigia, usishtuke. Najua pia kupeana namba ya mtu bila idhini si sawa. Kuna mtu ana matatizo yake na kutumia namkutumia namba yake na yeye pia nakutumia namba yako, mkutane musaidiane. Ule mzee akanambia sawa, huyu bibi naye akanambia sawa, nikamrushia namba. Hata sikutaka ati nitume, nataka namba hiyo. Diana akapiga simu. Alipopiga simu akaeleza matatizo yake. Na shangaa yuaita watu ati Mboro Protectors. Guys, huyu mama nyege inamuua.
Santa, napenda. I wish mimi ningekuwa natoa hii chai kwa maana zenu.
Sakina, tulia, utaanalyze, tulia.
Nitaianalyze.
Manake
Na watu wa mkundi.
katika matatizo yake aliyoyataja mojawapo ilikuwa ni hiyo, hapati hata kumwambia shikamo, hata kumuuliza bibi wewe umebeba nini. Recording ziko, hatuongei maneno makavu, tuongea vitu ziko na ushahidi kamili kwa muhusika, kwa source. Akaeleza matatizo yake, akasema tutakuangalilia matatizo yako, lazima tuongee na wazee kama kawaida, wazee paka waulizwe wajue matatizo yako ni yapi. Diana matatizo yake akapatikana kwanza kwa kina mume wake marehemu, ndo kwenye alibandikwa. Maanake Diana ni kama alidhulumu wale watu huko alikoolewa huko, matatizo yakaonekana huko ndo yalianzia. Na kikubwa akawa kwenye yuko US apati kazi, na akipata kazi siku mbili anafukuzwa. Akona nini ya mavimavi, akona bahati ya mavimavi ya akionekana mahali
Kuni cheza na nini? Kuni cheza na chekesha na hizi zingine kapaka.
Sakina, wacha iflow please, kwa sababu sitaki ya lose track yake.
Ai, ai, ai.
Magda Mutini, please let her talk.
Ai, ai, poleni. Kai.
anataka asaidiwe mwanzo apate kazi US. Diana alikuwa hana kazi, na akipata kazi amalize hata siku ngapi ashatupwa nje. Huyu bibi alikuwa apate hata kumrunga, hata kumwambia vipi bibi wewe ya kuonjeshwa pia njiani hapati. Ana complain familia bwanake imsaidie ulezi ya watoto wake, na ilikuwa imebaki rakateni, anaregeshwa Kenya, manake kule alikuwa hana venye anaweza kukidhi mahitaji yake, ilikuwa bado kidogo tu alikuwa anaregeshwa. Yule mzee akafanya nini? Akamtengenezea, akatumana. Hapa kuna mkanganyiko Shinya Uyoma, yani hapa sahii hatuchague, hapa tunasema kilichoko.
Shinya Uyoma anajaribu kuruka uruka, lakini alitumwa yeye, nguo ilitoka Kisumu kwa Diana kwake nyumbani. Diana alipofika kwa mzee, mzee aliposema kuna vitu zako lazima nishughulike nazo ndo zikufikie kwenye huko ndo yako ya kuendee. Je, Rukia utamtuma akuletee? Manake sasa wewe uko mbali. Akamwambia sitaki uhusishe Rukia na chochote changu. Mwanzo kuanzia sasa hii muweke pembeni. Ni mimi na wewe na nitakutumia watu watakaoleta watakufanya hiyo kazi yangu. Ule baba akanipigia simu akanambia, mama huyu mtu ulioniletea ni nani? Nikamwambia huyo ni dadangu, msaidie na kuomba msaidie na matatizo yake, lakini unamjua vizuri? Nikasema namjua fika. Ananiambia wewe unapenda, wewe ni makusanya, lakini huyu mtu si mwema wako, si mzuri wako kabisa, lakini vile umeng'ang'ana wewe msaidie, msaidie. Haya sawa, mimi nitamsaidia. Nguo ikatumanwa kutoka Kisumu mpaka Mombasa. Mombasa sehemu inaitwa Tiwi. Kwa wenye wanaishi Mombasa wanajua place inaitwa Tiwi, ni South Coast ukivuka Likoni. Huyo mzee anaitwa Saidi. Akaleta nguo ikaletwa. Mimi sina habari wala sikuwa nashughulika. Mwanzo unajua Diana ni mwehu, kwa sababu ye angelijua angeufyata mkundu wake, hata singenitaja, kwa sababu mimi sinusagi vitu za watu kama hujanihusisha. Mimi kutoka nilimconnect na akafanyua yake na ikakuwa sijawahi shughulika, hata sitaki kujua alifanyiwa nini. Siku amenituma nijue alifanyiwa nini, yeye ndiye amenisababisha hata hivi naoongea na nyinyi, mimi siko kwangu, nimekuja kwa hii safari ya Diana. Alinitibua mimi, ukinitibua utanipata kwa sana wakati, na nimekuvumilia kwa muda na umeniharibia vitu vyangu vingi sana. Diana, umefanya paka mtoto wangu amekosa matibabu juu watu walikuwa wakiendea mtoto wangu dawa walinikukuta kwa sababu yako, na ulikuwa huoni ulivyomwehu. Haya, nguo ikafika ikapelekwa kwenye ilipelekwa, nguo ikafanyiwa vilivyofanyiwa. Bibi kama huyu, nguo ikaregeshwa Kisumu, Kisumu gari ikatiwa kwa DHL ikamfikia. Ilipomfikia mambo akalipa pesa. Screenshot paka ya pesa iko guys, hatuongei maneno ya matupu, tunaongea maneno kwa ushahidi. Akapata kazi bibi huyu, mambo yake akamwendea, akajisahau. Manake anaitaga watu kwa platform ati people are ungrateful in this platform, if you help them they come back and insult. Kumbe ndio mwizi wa fadhila namba moja. Akajisahau, akakosa kumaliza pesa kule, na aliopeleka nguo wakakosana, ambaye ni Shinya Uyoma, wakakosana. Walipokosana vile tunajua kwa kukosana.
Jambo raha akisema vitu za ukweli. Pole pole kwa kukukatiza.
Tulia, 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 tuko na evidence mama, hatuongee maneno matupu, tutakuwekea hata usiwe na moto kwako kutulia. Hapa kina gaubaga. Akarudi akamwaga kilio chake kule. Ule mama nilokuja hapa kumletea nguo ukamsaidia babu, ameniruka, ameniumbua mitandaoni, hapa nilipo sina pa kutia uso. Ule bwana akampa ubani, akamwambia shika ubani, nenda ukamlilia Mungu wako, kama wewe ulimfanyia kazi yote ya kuja mpaka hapa, amerudi akakugeuka kwenye mitandao, angusha kilio chako hapa. Yeye naye pia akaangusha kilio chake hapo. Mimi sina habari mpaka sasa. Mimi jana ndo nimejua hii ukweli yote, manake ilibidi niende kwa ground mpaka nitafute huyu mtu yuko wapi. Manake mimi nilifanya kupewa namba, nikaconnectiwa na mtu wangu na nikampea, ilibidi nirudi kwa mtu wangu naambia sasa itabidi umenipeleka kwa ule mtu, nataka kujua kinagobaga, manake upuzi naona unakuwa mwingi. Na akaenda akaniambia kila kitu, na ndio Diana mambo yakaanza kumbanangaikia tena. Muliona hapa kwa TikTok mlikuwa mmezizima mpaka TikTok ilikuwa kwa sasa mwamwabudu Diana, mwamsikiza mpaka katengeza team bipolar, akawa na wafuasi wakifunga makaunti za watu akibweka hapa. Alikuwa amezizimishiwa matatizo yake na nani? Na huyu mtu Huyu master alivyopiga teke aliyomsaidia, watu wakarudi kilingeni wakaenda kubwaga kilio.
Master.
Ndio hivyo nini yake nyota yake ya mavimavi imemrudia. Ndio yuaumbuka sasa. Hii kuumbuka na yumbuka sasa, anaumbuka kwa sababu gani? Alipiga gogo teke lilomvukisha sehemu ya pili, na bado ataumbuka mno, hajaumbuka. Diana, usijaribu kunitisha accountability. Kwanza nilikuona jana ukipapasa JB na uongo pale. Kama JB ni mwanamume wako unaenda kumpapasa na urongo pale ndiye apate kulegea, ni wewe. Ambia rafiki yako ukweli. Diana alisema ati mimi kwa ile recording nilimwambia anipatie pia pesa, pia mimi nende kafanyia matatizo yangu.
Ya, naweza kuwa kweli nina matatizo, mimi ni mwanadamu, naweza taka kweli kusaidiwa, hiyo nashukuru, lakini sema ukweli. Diana alinitumia pesa 2023 nilipokuwa ward na mtoto wangu nimelazwa. Nilivyoletewa bill nilipungukiwa na 5,000 na nikampigia Diana, akamwambia Diana, naomba unisaidie na 5,000 nikamilishe bili yangu. Mtoto wangu alikuwa ana NHIF na alhamdulillah alinitumia. Nashangaa jana akitumia JB hiyo screenshot ati nilimwomba pesa ya nini ya kuwa ati pia mimi niende kwa huyo mzee anisaidie.
Ndio hiyo evidence alionyesha jana, lakini alituma ya hospitali, si ndio?
Anasa sasa hospitali ya Sendwave.
Send hiyo alituma ya mtoto
Yeah, alitumia mtoto kwa ya bill nikitoka hospitali.
ya bill. Haya.
Yeah, na since that hakuna shilingi Diana ameshanitumia. Diana kwa tahayuri yake na kwa uovu wake alirudi kwangu tena after that, alipokuwa anajua anataka kutafutiwa mtibabu akajifanya mwema, akaniambia Kupendwa Raha, kuja kwa fundraising ya mtoto wako, but mimi nataka niifanye kivyangu na marafiki zangu ku US ambaye nafanya nao kazi, hata nishaongea na wao, tutakuja tukufundraisie, tukupatie pesa zako, at least pia mimi niwe nimecheza pata hapo. Akawa ananibangaiza sasa, na mimi aniombe namba ya ustad, nikalegea, manake najua ananipangia mazuri na marafiki zake. Kumbe alirudi kunipaka mafuta na mgongo wa chupa nimconnect, alafu anisukume huko turudiane pale pale, abaki akinitroll, akiniset on trolling.
Bam.
Kuna siku aliwahi toa hata mimi na, yani titoke nisame, ushainiuliza ni kitu gani kubwa Diana alinipea mimi. Diana hajawahi nichangia chochote kwa ile fundraising, alinisaidia na pesa ya bill hiyo, nashukuru Mungu akubariki, ilinifaa. Lakini kwa hayo mengine hakuna siku ashai chip in tena akakuja takanambia ananisaidia, ambapo kila siku analala akiamka accountability, accountability, accountability. Diana, accountability hiyo mbona mimi uniulizi hiyo accountability? Mbona unikuji kwangu kinagaubaga uniulize about accountability? Unatumiaga accountability kama fimbo ya kuchapa Kunlicious. Na siku Kunlicious alikuwa
Alafu hii namba ya pili ulempea ya yule wa kusoma Ramli, si ndio?
Sakina, ngoja amalize alafu utamuuliza swali please.
Aya.
Tulia tu, endelea kwenda raha.
Poleni.
ya alikuja kuniviringa ili apate connection yake ya mwendee, alafu anifanye nini? Niwe ni gogo nishavusha. Na kama kweli alifaulu, manake alifanyiwa na yake akamwendea, na bahati mbaya wakakosana na muhusika alioenda kwa ground, aliotoa paka pesa, manake pesa ya kwanza ya kuangaliliwa matatizo yake ilifanya kutumanwa kwa moja wao watu wake Shinya, na katika Shinya Uyoma. Na kama kuna mwingine ndani ya kambi ya Diana ambayo anajua alitumwa yeye kwa ground akaleta akatuma pesa, my friend, tuko na evidence kila kitu. Hapa Mombasa kuna tabia moja guys, hatujui kuendeana kinyume. Hizo ni tabia za watu ambaye hawana wema, hawana fadhila, tuendani kinyume. Diana aliexpect akipea ule mzee pesa na akifanya nini, watanizunguka mimi, waende waje wasinipee ukweli. Wamenipa ukweli maanake wanajua kama si mimi wasingemjua Diana. So kwa hivyo ukweli lazima wanipe. Yaani Diana wewe hata ukatumana nini, hata ukasema nini, ule mzee ukweli ni mimi. Atanipea, si wewe. Hata jana ukimpigia simu alikuwa anajua tulikuwa tushaongea, alikupokelea simu yako. Na hata kukutibu aliniuliza kwanza, nikamwambia msaidie, hata kama ni muovu wangu, wewe tenda wema, nenda zako, achana na yeye. Aliniambia kila kitu. Jana ukimpigia simu alijua ni wewe na akawa nakusikiza. Kama ungekuwa mwanamuelewa ungejua ulipomwambia nitume pesa kwa kumkejeli na kumfanyia dharau, alikwambia usitume. Na Diana, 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 jichunge sana, chungana na Digoland. Umefurukuta kote, lakini Diana chunga hiyo ujinga unatufanyia hapa kwa mtandao. Kuna watu usiwafanyie. Hiyo ndio naweza kukwambia. Kama kuna mtu bado hatutoi kila kitu, tunatoa vitu bit and bit. Kama kuna swali.
Na huyu ngoja niongee before Ngojea before uongee.
Before maswali ziulizwe.
Diana ameenda kule kwa comment section akaambiwa Shinya Uyoma amerekodiwa na Kunilicious akikuongelelea. Diana akamthreaten huyu Shinya Uyoma akamwambia, Shinya Uyoma, if you I dare you, you talk about.
Me, I will speak with your husband. Aya, Shinyayoma, ogopa sasa, useme kila kitu ni urongo.
Goja before Shinya, gojea Shinyayoma before uongee. Diana, you will not threaten anyone anymore. Your threatening sessions and threats zimefika mwisho. It's no more. Your tricks have been known. Unatumia madawa kujipiga kifua. Unatumia uganga kufanya hiyo nguvu zako za kujipiga kifua. You guys, mnajua Diana alipata, mnakumbuka nikirudi TikTok nikawaambia nyi watu wacheni Diana apendwe na watu, hata kuwe na watu wanamkubali. Kumbe ni madawa alikuwa anatumia ndio aweze kukua ako na watu, hata akina Peter Kioi wakacha kumcharaza, Boskano wakacha kumcharaza, nani wakacha kumtaja taja kwa live zao. Yani watu wote walikuwa wanampiga vita right left center, wote wakapotea. Hey, Chineke.
Na mimi mkinisikia nikisema there will only be one team Gugu, haitawahi tokea. Msifikiri naongeanga hivyo bure.
Hai, ngojea niongezee cha ingine.
Si umesema tusimalize zote leo?
Oh, hii na lazima niitaje.
Okay.
Nyako ulimalizwa na Diana.
Ay, si umesema tusiongee zote.
Wacha niongee, hii ni muhimu.
Nilikuwa nataka kusema hivyo hivyo.
Wacha niseme kwa sababu mfadhili wa hiyo information ako hapa. Shinyayoma aliniambia anajua every detail na niko na information zingine mingi sana Diana. Nyako aliisha. Mnakumbuka Diana nani Nyako akikuja live akisema
Cheza rekodi kidogo ya mzee nusu tu kulisha
Cheza rekodi kidogo.
ngoja kidogo. Ngojeni nimalize statement ya Nyako kwanza, hii ni muhimu.
Ngojeni kidogo, nyi hata hamtaki watu waongee.
Ngoja shi. Oh, ngoja ndakupia mic, tulia tulia. Mnakumbuka Nyako akiuliza haelewi pesa zake ziliisha aje? Haelewi aliisha hivyo na alikuwa na almost 25K euros, 1000 euros. Diana ndio alikumaliza. Unaona zile mauchawi alikuwa anapiga piga, alikuwa already ako na madawa yake, akiweka hizo ma incantation, akisema hapo mnadhani ni content. Haya, chukua mic Shinyayoma.
Sasa nataka niambie Kupendwa Raha. Kupendwa Raha, when we started talking with Kunilicious, leo tumeongea na Kunilicious, si ndio Kunilicious, na tukamalizana vizuri.
Tumemalizana vizuri da.
So nikakwambia, ukaniuliza story ya Mombasa. What did I tell you about story ya Mombasa?
You told me it could be Kupendwa Raha anajua, but according to the venye mzee amesema, ulikuwa unasema ni Abigail alienda. I will not lie, I have the recordings. Ulisema
Nilikwambia labda.
labda ni Abigail ameenda. Nikaambia Kupendwa Raha, can you tell me the truth, because according na huyu right hand wa Diana anasema ni wewe ulitumwa, sio yeye.
Okay.
Manake when I called you, I told you I have spoken with the mzee and I have everything, na venye inasemekana it's probably you. Na nikakuuliza maswali ukaniambia hapana, sio mimi, it is probably high chance ni Abigail.
Okay.
Nikakwambia usijali, nitapata hiyo information vizuri.
Kupendwa Raha. Kupendwa Raha, nilikuja Mombasa.
kukuja Mombasa kuleta vitu.
Sijui manguo mara nini mara nini.
Wewe na Diana ndo mnajua, wewe na Diana ndo mnajua.
Shinyayoma, Kupendwa Raha usimjibu. Hiyo tunashikilia, hiyo ni next phase.
Wewe na Diana ndo mnajua Shinyayoma.
Hiyo hatutajibu sahi Shinyayoma.
Hiyo Kupendwa Raha hawezi jua.
Ah, wewe ungefunguka
Hiyo hatutajibu
Yeye Kupendwa Raha
kichwa
sahi.
alipeana mganga.
Wacheni niwaambie, mimi
Wewe umeogopeshwa na Diana.
sijaogopeshwa Kupendwa Raha, sijaogopeshwa Sekina, na hakuna mtu anaweza ogopeshwa.
Haya sasa. Okay.
Nilidhalilishwa kwa hii mtandao, nilidhalilishwa kwa hii mtandao kushinda kila mtu.
Okay, pole. Pole pole.
Nilidhalilishwa na hata sahii bado nakuwa threatened, na I will not keep quiet again.
Yeah, she did.
I will not keep quiet. Kama ni kupiga simu, apige mpaka apige somersault. Unaona?
Chekesha, makofi, wacha nipige makofi. Makofi inapigangwa wapi? Goja. Oh, usiongee, goja.
Tafuta, tunangoja.
Sound effects, clapping, clap.
Magda.
Shinyayoma usiogope mtu yoyote, atakuteka mpaka lini?
Ungeweka hata cheers, cheers ndo inakuanga tamu.
Ongea.
Mimi I swear
Mboka inaiva ndugu yangu, mboka inaiva.
with my dead mother, I'm swearing today and once and for all, I only know mganga wa Uganda na sijawahi muona, alikuwa connected na Maureen wa Dubai. About Mombasa, hata mimi nilifanya kuigiza kama nyinyi.
Kidogo Shinya Uyoma, kidogo Shinya Uyoma, kidogo please, sorry, I'm sorry.
Eh?
Ulikuwa unabangaizwa, nothing like Uganda. Ulikuwa unabangaizwa, endelea.
Oh, ilikuwa ni Mombasa.
Shinyayoma, Kupendwa Raha akisema hivyo uliambiwa zinatoka Uganda, lakini hazikuwa zinatoka Uganda, zilikuwa
Eh. Mimi nilituma tu pesa.
zinatoka Mombasa. Lakini Sikiza shi kidogo. Kuna zingine za mbeleni zimetoka Uganda, lakini hii unahusika, hii ilitoka Mombasa.
Hapana. I swear with my dead mother, mwenye aliitwa malaya kwa hii platform.
Walikuwa wanabangaiza shi na Uganda, si Uganda, walikuwa wataki shi ashike rada.
Mwenye aliitwa malaya kwa hii platform.
Oh. So shi kwa akili yake anajua ni Uganda.
Mimi sijui hizo zenye mnasema, mimi sijui. Mimi nilifanya tu kupendwa, mimi nilituma tu pesa. Sikuenda mahali, sikutoka kwa nyumba yangu juu niko na mtoto mdogo.
Kai.
Pia sina mboch na niko na watoto.
Turudi hapo, ulituma pesa ngapi shi? Ngoja pole pole, ulituma pesa ngapi shi?
Ha? Alinitumia 17,000.
Waka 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 waka.
Eh.
Alikutumia 17,000.
Yes.
Wewe ukatuma ngapi?
Sijui, labda nirudi kwa hizo receipt, sijui.
Na hii pali umeambia nani? Kunilicious Sharon akuwe protected. Unakumbuka umeambia Kunilicious watu wa Sharon wachunge Sharon vizuri.
Kwa sababu hata mi nilikuwa nafuatwa.
Oh. We. Haya, kupendwa raha amekwambia huyo walikuwa anakudanganya ndio usijue kama master ni wa Mombasa but
So mnaona mimi sijui kitu, mimi basi nilidanganywa, mi sijui kitu.
uko wewe uko sawa na amekuthreaten sahi amesema.
Ah, hiyo sishtuki. Apige somersault, apige hata mara 25, apige mpaka job.
Good.
Tutaongea basi sisi.
Haya.
Okay.
Ehe. Jamani, haya. Wachawi na washirikina na wale ambao tunaenda kwa waganga, hatutangulieni mbele. Kujeni mbele maanake tumezidi kuongezeka. Hey, uchawi unavuka bahari unaenda mpaka Amerika. Haya, mchawi mwenzetu tumekukaribisha na kiti chako cha mbele hichi hapa na matunguli yako. Kuja mbele. Usione uchawi wengine na wako umeufunika kwenye mkoba. Ehe. Sasa mimi nasikitika kumsikia Diana Rose vile jana alikuwa anaongea kuhusu Kunilicious. Yaani Kunilicious amekuweka kwenye meza. Yaani hata chawa akijaribu kujificha tunamuona. Kunguni akijaribu kujificha tunamuona. Yaani sasa wale watoto wadogo kama kina Sharon leo ndo wanakuchambua vizuri, wanakukongoa wao wenyewe ndo wanakutoa chawa sasa. Yaani mchambo umeenda shuleni bila matusi. Yaani watu wanazungumza mpaka unasema hawa watu hata siwezi kuwachokoza. Hawa watu wanaweza wakakuchambua mpaka wakasema, hey, is this depression or what? Lakini yani Diana Rose mimi nimesikia jamani na nikakusikitikia ukiongea kuhusu Sakina eti huwezi kuaddress kilema. Yaani wewe utakosa, unasema huwezi kumwaddress Sakina kilema na wewe mwenyewe already ni kilema, hata kukimbia nyoka ikitokea huwezi kukimbia. Inakuma hapo hapo kibubana unakufia hapo hapo. Afadhali Sakina na kakono kake atafuta fimbo ama jiwe amgonge kichwa muue. Lakini wewe jamani huwezi kukimbia. Sasa unamuhitaji mwenzako kilema wakati wewe mwenyewe mlemavu. Wewe mwenyewe mlemavu, hata ufanye nini ulemavu wako utabaki vile vile, huwezi pungua, huwezi ongezeka, ulemavu wako unabaki pale pale. Jamani, usimtukane mtu wakati wewe mwenyewe ulemavu wako unaonekana mpaka na mtoto mwenye amezaliwa jana. Afadhali wewe ulemavu wa Sakina mpaka tuchunguze, tuangalie kimakini, ndio mpaka tujue ulemavu kwapi. Wewe wako unaonekana kabisa. Maanake kwa miaka mama ulisema uko na 43, lakini sura bado imekataa.
Pakono.
Sura inatonesha jamani, mwanamke unaelekea miaka 48 tu 50, sura imekataa. 43 years na mtu akiangalia chini hivi mashavu yamekunjana kama nyama makende. Alafu hebu angalia wanawake wanaokuadresi. Angalia wanawake wanaokuadresi. Mimi nataka upigane na wanawake wanaojiamini kama hawa. Sitaki uende ukapigana na watoto wadogo. Hati mimi siwezi kumwadresi Kakono. Siwezi kumwadresi Kakono. Huwezi kumwadresi Kakono maana yake unamuogopa, wajua shujaa. Kumwadresi Kakono maana yake unamuogopa, wajua shujaa. Wajua yani hakikuvaa na kuvaa kweli. Yani na kukondesha yani bila hata kwenda jimu. Ndio maana unatafuta wale watoto wenye ambao hawajui hata kuoga, unawatisha maisha. Njoo ukuje upishie maguju.
Mimi Hata mimi nakudea Diana.
Ehe.
Hiyo vitisho umekuwa Diana.
Hata mimi nakudea Diana.
By the way, sijaiwaambia guys, msiwahi ona tu mtu mnamdharau na mumjui.
Hiyo vitisho umekuwa Diana. By the way, waambia guys, msiwahi ona tu mtu mnamdharau na mumjui.
Usiwahi dharau mtu ambaye umjui. Diana, mimi unajua ndovu ni kubwa, ninaangushagwa na nini ya moshakwe.
Usiwahi dharau mtu ambaye umjui. Diana, mimi unajua ndovu ni kubwa, ninaangushagwa na nini ya moshakwe.
Kiguguta cha mahindi na ukubwa wa ndovu wote nikaangushwa na kiguguta.
Kikuguguta cha mahindi na ukubwa wa ndovu wote nikaangushwa na kiguguta.
Jiangalie vizuri. Sijai kukujia, sijai kukosea heshima, sijawahi, nimekustiri, nilikupenda, lakini umenitia kidole cha mbele ukakiregesha nyuma.
Jiangalie vizuri. Sijai kukujia, sijai kukosea heshima, sijawahi, nimekustiri, nilikupenda.
Utajuta.
Alafu sasa wajua mimi siwezi kuongea because mumesema watu waende pole. Mimi nasikiza tu, wacheni tu nisikize. Ai. Wajua mimi ni yule brrrr, alafu nitaharibu. Ewe. Wacheni tu mimi nisikize kwa sababu sijui what I'm supposed to say. Wajua mimi na marwani zangu ziliniambia nisikize.
Kakono kako, hebu tuambie, ongea nini wewe?
Sasa mi kakono na wajua
Sakina.
Mbona bado mmenipokonya mic?
Sakina.
Singeacha basi nikaongea basi ndo kabidhie mic jamani.
Umenyamaza Anita, ndio maana.
Mnanipokonya nyama mdomoni.
Ongea basi.
Ngoja. Sakina. Sakina, usiogope mtu, muogope Mungu. Kuna kitu nishai kuja kuongea na wewe inbox about Diana Rose.
Never.
Mimi nina watu wananilaumu mpaka sasa kwa inbox, wanaambia kupendwa raha, kumbe wewe ni mbaya, tunaongea na wewe kila siku na kumbe una mambo unayajua na usemi.
No.
Siongeagi guys.
Mimi huyo mganga nilienda Kenya. Vile nilijua hizo story. Nilienda huyo huko nikapata picha ya Diana iko pale. Tulipopelekwa kule kwa Mbuyu. How I knew this story. Mimi nilienda nini, nilienda kwa mganga. Nilivyoenda kule kwa mganga, so na vile unaenda kwa mganga alafu anaweka picha zenu zinawekwa huku ama kama mzungu nini na nini. Nikakutana na picha ya Nyako pale kando, nikakutana na picha ya Diana iko next. Nikasema hawa ni kina nani na wajua? Akaniambia mama, usishtuke. Usishtuke. Huyu kamleta huyu ni haribu. Huyu anataka kuwa anawika huko mitandaoni. Huyu amesema huyu ana kiburi, alimtukania mama yake. Sasa huyu anataka nimalize huyu ndo achukue usukani atengeze vikundi vikundi vyake huko huko mnakuita mitandaoni ama mnakuitaje. Nikasema eti huyu alimkanyaga huyu akamwambia sijui mamake nini na nini, na huyu akasema na mimi nitakuonesha ni nani napiga kofi langu la kuma la mamangu. Huyu sasa akaniambia nimtengezee. Nikasema oh, ndo hivyo. Huyu sasa kuna nguo yake nyeusi imetumanwa hapa, nabidi nimtengezee. Huyu amefutwa kazi mara mbili. Niendelee nisiendelee?
Usiendelee.
Nimeambiwa nisiendelee.
Kumbuka
Sakina, kia Mungu tuko serious.
Nataka kuwachezea recording ya kwanza.
Nimejua tu kuni mtaniambia nisiendelee.
Wewe tulia.
swali kidogo tu.
Na unaweza ongea lakini
Situkanani. Nataka kuuliza
We, sikusikia ati niliitwa Mboro Protector.
wewe ni boroprotector like sisi tunapenda
Yes.
we ni Mboro Protector.
mboro.
Aki, wachani niulize swali alafu ni mute. Kupendwa Raha, mganga deni ni how much?
Ngojea utasikia deni ni I think alilipa 12,000. Niko na hiyo screenshot ya alituma pesa na Sendwave na hakumaliza kulipa, ako na deni ya babu.
Amebakisha ngapi? Ya ngapi?
Total ilikuwa ngapi?
Alituma pesa mara baadaye tulikuwa tumeona black, hata tulikuwa tumekasirika mpaka hata tumesahau kuuliza deni ilibaki ngapi.
Na tutajua tu
Labda tutarudi tuulize deni.
Nipe namba niulize. Nipe namba ya babu niulize babu.
Wewe koma. Si mlipewa na Diana, enda waangalie kwa recordings aliwapea namba.
Jua.
Haya, wacheni mko ready? Nataka kuwaekea recording ya kwanza.
Mnakopa paka mganga shuali, mnakopa.
Sema.
Yaani mnakopa paka watibabu shuali, hata kama ai simkope kila kuacha madeni.
Kama pesa ya Roso ndio alitumia Shinya Uyoma 20,000 ndio alipata ya kulipa Shinya Uyoma. Haya, wacha niwachezee ya kwanza.
One minute. Okay.
Baada ya hapo nikamwambia okay, kabla hujaniambia lolote, acha nilale alafu niangalie mambo yako.
Wacha nianze. Okay.
Baada ya hapo nikamwambia okay, kabla hujaniambia lolote, acha nilale alafu niangalie mambo yako. Ni pesa ngapi? Nikamwambia ni 100, akarushia 200. Nikaangalia mambo yake nikamaliza. Baada ya kumweleza siku ya pili yake shida alizo nazo ni kwamba kwanza alikuwa hana mtu wa kusaidia. Pili, dokumenti zake ilikuwa ni yeye, kwa sababu hana kazi, ni yeye karibu kurejeshwa nyumbani, hapati kazi. Basi nikajaribu kumrekebishia, kwa sababu ni mambo ambayo ilikuwa iko nyumbani, sehemu za kwao, zile matatizo zote.
Kwao wapi?
Baada ya hapo nikamweleza kulingana na
Kwao ni nyumbani kwenye ameoleka. Baadaye alielezea kupendwa raha.
vitu ambavyo vinaweza fanya kazi, akaniambia nifanye total, nikamwambia haya, akatumana sawa. Tarehe 17 Septemba mwaka jana ndio akatuma hizo pesa, hata ni hizo nani M-Pesa via nani Western, niko nazo records, nikamrekebishia kazi yake, lakini kitu kimoja ambacho hakikuwa usawa, baada ya tu kwamba nataka kuwafanya hiyo kazi, kwa sababu msimamizi wake ni yule ambaye ninajuana naye, yuko karibu, kwa sababu saa ingine kazi mpaka usimamiwe na mtu ambaye yuko karibu, kwa sababu saa ingine wengine ni matapeli, unaweza kumtuma na pesa na akule tu na asikufanyie kazi yako. Nikamwambia uzuri ni yule ambaye amekupatia namba aje akusimamie kazi yako, ama kama ni dada yako. Akaniambia ni sawa, ila tu akaniambia ya pili, siku ya pili akaniambia sitaki ashiriki hiyo kazi yangu, ajue shida zangu. Huyo Rukia ambaye alimpatia hiyo namba kwamba anisaidie.
Na alikupatia jina yake?
Kwa hiyo sitaki kumshirikisha kwenye shughuli zangu.
Alikupa jina
Nani huyo? Nani?
huyo mama?
Diana Rose Atieno, hata kwa nani, kwa M-Pesa alikuja hivyo,
Okay, na alikwambia ako nchi gani?
aliniambia yuko Amerika.
Okay, na uko na hizo transactions za M-Pesa ambazo mlitumia na pesa.
Niko nazo.
Utapatia Rukia copy hiyo screenshot akuwe nayo, sawa?
Sawa.
Na ule mtu alituma kutoka nyumbani, kulienda aje ukatumana? Endelea.
Yule alipokuja tulisaidiana, kamaliza, lakini namba yake sikuisevu, nimeitafuta lakini sikuisevu.
Na alikuletea nini kutoka nyumbani? Nini alikuletea ndio umtengenezee kenye unamtengenezea ndio mambo yake yawe sawa?
Kuna swali moja wajua, sija kujua wewe ni nani, ni nini, nizungumze kila kitu yake. Saa ingine pia mpaka saa ingine mengine ubane,
Mimi okay, mimi ni
kwa sababu sijajua koroli zenu zinaendeleaje. Si mtu.
Haya, sasa next ninataka muelewe huyu mtu ndio ambaye si kwa hivyo yani what I'm trying to say, Diana asikuje kutwist aseme ati hakusaidika, ati ule mtu alikuwa fake. Manake huyu mzee alimsaidia na akapata ile kazi yako nayo sahi, unless amepoteza hiyo kazi, but alimsaidia na akapata kazi kutoka last year. No wonder alikuwa anajigamba kifua akiambiwa hana kazi na enemies wake, alikuwa mpaka anawaonesha hiyo wakati alikuwa kazi, unless saa hii hana kazi. Haya, mtu anauliza swali, ulizeni, nawaletea next.
Dula walimfutisha kazi kumaanisha hii kazi yenye alitafutiwa alifutwa, cause kama ni last year alifutwa hii kazi this year.
After amepata kazi, after akina Dula bado ameachishwa. Hii yenye alipata after akina Dula tena ameachishwa.
Alafu msisahau
Ni juu ya kukosa kulipa mganga. Angelipa mganga maybe kina Dula wangemfutisha, si ungelipa deni ya mganga?
Na mganga after akina Dula bado kuliendelea kukuja reports. Hizo reports zikafika kazi ndiye akasimamishwa. Tuendelee.
Na ile nyumba pia alikuwa anaishi kitambo, pia ile nyumba alitolewa.
Tolewa kwanza after nani Ochot kuanika address yake.
Ndio nataka kuendelea na recording. Yes, na hiyo
Nyumba alinunua.
ngojea kidogo.
In short amefutwa kazi mara mbili guys.
Hata si mara mbili, nataka muelewe Diana alijiongea.
Ili.
Ngojeni kidogo. Diana alijiongea kwa huyu babu. Alijiongea vitu nne, tano. Ya kwanza, hapati kazi. Akipata kazi anavutwa. Akipata mume wa kumsaidia kupata makaratasi inakata, huo mwanaume anamuacha. Hapati usaidizi ya kumsaidia kupata pesa. Watu wa familia yake ya in-laws wake wenye wako majuu hawamsaidii na watoto. Haya, ingine ilikuwa ni gani? Favor ya TikTok. TikTok anapigwa vita sana.
TikTok kama nyako.
Of course.
Yes.
Haya, wacha tuendelee na recording ya pili. Nimecheza hiyo.
Mi wacheni tu ninyamaze because nitachoma.
Ah, utaongea, tulia, uchome kwani mbaya mbaya. Ngoja.
Mtu Diana unamwamini vipi?
Haya, sasa hii recording ni penye huyu mzee alianza kuuliza Kupendwa Raha maswali.
Akaniuliza kwa nini
Huyu mama unamwaminiaje? Na Kupendwa Raha utafungua mic useme kwa nini alikuuliza hivyo. Manake kuna vitu zingine siku hakuniambia mimi but alijifungua kwa Kupendwa Raha. Haya, msikize kwanza.
sasa hivi ananiambia huyu ni mtu Diana
Sorry guys, mnajua ni 1 2 3 4.
unamwamini vipi? Alipigia simu. Akaniuliza kwa nini unaniuliza hivi, ananiambia huyu ni kama dada.
Imepotea.
Tena umepotea.
Mtu Diana unamwamini vipi? Alipigia simu. Akaniuliza kwa nini unaniuliza hivi, ananiambia huyu ni kama dadangu, msaidie anavyoweza. Nikamuuliza tena unamwamini vipi? Akaniambia hana shida kwangu kulingana tulikotoka. Nikamwambia no, hiyo siku hayuko sawa kwako. Kwa sababu gani? Wewe umemtaka kumsaidia na hataki tena mambo yako tena kabla kazi yake haijaanza. Chunga sana na huyu Diana kwako. Hiyo ndio kitu nilimwambia, lakini akaniambia wewe msaidie.
Kwa hivyo wewe ulimkataza Rukia.
Lakini Diana nini Rukia akaniambia wewe msaidie kwa sababu ana shida, msaidie.
Na
Basi sijui kwa sababu sijamjua kama ana shida.
ni nini kilichokufanya ukakuwa nafsi yako imekataa huyu mama?
Nafsi yangu wakati alipokuwa amesaidiwa na namba kwamba Rukia aje amsaidie, na nikamwambia yeye atakusema akusimamie. Alafu baada ya hapo akaniambia sitaki Rukia ashuhudie mambo yangu yoyote, sitaki anijue mambo yangu. Sasa hapo ndo nikaanza kwamba huyu ni mtu wa vipi? Ikiwa mtu amekuamini, kwa nini wewe haumtaki tena? Ndio maana nikampigia Rukia, huyu ni mtu unamwamini vipi? Akaniambia namwamini, ni mtu ni rafiki yangu, natoka naye mbali. Kama natoka naye mbali, mbona kwa nini ameniambia wewe hataki tena ushuhudie wala ushiriki mambo yake wala ujue kwamba amemsaidia? Akaniambia wewe msaidie, ni mtu pengine ni binadamu, lakini sijajua huko mbele wala nyuma, lakini mtu namchukulia usawa. Na Rukia jibu lake niambia tumsaidie, kama ni hivyo hakuna shida, msaidie tu. Nikamsaidia.
Okay. Haya. Pendwa Raha, fungua mic.
Mimi kweli huyu mzee alinipigia simu after nimepeana namba, wamepigiana masimu, sikujua wameambiana nini. Alinipigia akaniambia, huyu mama uliniletea unamjuaje? Ah, mimi nikamwambia tu namjua, ni dada yangu, rafiki yangu, tumetoka naye mbali, tunajuana bla bla. Nikamsifu tu, mimi sijui kubackbite watu. Kanambia huyu mtu si mwema kwako. Na sasa unajua hapo kwa simu, by the way, msishangae, huyu mzee hawezi funguka kila kitu kwa sababu hii ni kazi yake, na katika kila kazi ama biashara inakuwaga na usiri wake. Huwezi sema, huwezi toa silaha zako zote kwa kila mtu juu juu. Pia kuna waganga wengine wanaweza kuwa wako ama maustadhi wengi. Mi jina itakuja nitaelewa. Watachukua. So hakutoa silaha yote kwa recording, lakini kuna vitu mimi aliniambia kwa ground. Baada ya Diana kupeana vitu, Na kuelezea matatizo yake. Yeye alipoenda kulilia wazee wa mji walimkataa Diana. Imagine Diana anakataliwa paka na mizimu, walimkataa. Sasa kumbe mimi naulizwa namjuaje? Mimi naona tu ni mambo tu ya tu wanawake, pengine hataki nijue siri zake. Mimi nikasema tu yeye asaidie, maana mimi siri zake zitanisaidia aje? Mimi niliona siri zake mimi haziwezi nisaidia. Yeye kama ana shida pambane na shida yake, kama atasaidika yeye wala hakusaidika atatafuta kwingine mbele mbele. Lakini kumbe huyu bibi alikataliwa paka na mizimu. Sasa mimi ile kuinsist, uwe msaidie, uwe msaidie, nikabidi huyu aongee na watu wake, watulie, wamsaidie kwa heshima yangu, manake mimi mwenye aliniintroduce alinipatia namba kwa huyu baba ni mtu wangu wa nyumbani, ni wangu mtu, kwa hivyo ananichukulia heshima na taadhima, si ati ni mtu tu hivi hivi ya
Kai. Mizimu ikamkataa.
mizimu ilikuwa imemkataa, anasema huyu si mtu mzuri. Kwanza alimwambia huyu ni msumeno, anakata mbele na nyuma, si mwema kwa huyu, utamsaidia sahihi, lakini atawageuka, huyu si mwema, huyu alomleta, hebu muulize. Ndio kumbe yule baba akanipigia simu kwa maada alipokuwa shaanza kazi za ubibi. Hata hiyo siku hiyo nguo ikipelekwa, aloipeleka alianguka vibaya vibaya akielekea huko Pangani.
Mizimu ni nini? Mizimu ni nini tukiendelea?
Mashetani na watu wamekufa.
Ai, Black Forest.
Ai, wewe Black Forest
Wewe Black Forest,
We Black Forest koma.
nawe. Nakwanga magoma moto.
Huyu kweli ni magoma moto kweli.
Wamekufa mtokea wapi hapo?
Spirits. Mizimu si kama spirit wale huwa wana lead waganga, something like that, eh? Majini pia.
Ni kama ancestors.
Yeah, hao.
Most inakuwa kama ancestors wale wazee wa kaya.
The ones wana lead waganga spirits wale wa yeah. Vile wale waganga wana nini and then wana sasa nani alianguka, Diana ama huyo mganga?
Alotumwa.
Sasa hapa kwa kusema Diana alikuwa yatafuta bwana ndio apate amuoe apate makaratasi. Hivi hizi story huwa watu wanasema Diana hana makaratasi kule, huwa ni kweli?
Ni kweli pia.
tulia, utasikiza recording.
Aya.
Na nasikia upande wa pili nasikia upande wa pili wanaitisha accountability.
Umemaliza, niendelee?
Wakuje ni wape accountability.
Aya.
Wakitaka accountability wakuje kwako, wasituletee ujinga. We are dealing with the very crucial matters.
Very serious matter.
Accountability kwanza walete ya Sharon kabla waitishe.
A very serious matter.
A very serious matter. Kwanza accountability walete ya Sharon. Labda hata ilisaidia kulipa rent. Twende nalo.
Twende nalo.
Mtu
Ngojeni. Ti accountability, accountability makachietha.
ni kule ya kutoka. Ya kwanza shida kubwa ilikuwa ni makaratasi kwamba hajagongewa ni kule ya kutoka.
Yes.
Alafu kitu ya pili, kazi hana, hana maelewano na chochote
Hey, hii simu isiniletee umbwakni.
na wala hana urafiki wa mtu yote atabana kwa kumsaidia.
Okay.
Hivyo ndivyo vitu vilikuwa namsaidia hayo. Yeah.
Na ulimuitisha nini? Nini ulimuitisha ndio uweze kumpatia dawa imfikie kule aliko Amerika?
Hii ni kazi ya ndani mamangu, siwezi kuambia zaidi. Hii ni sheria ya kazi yangu, hilo ninakataa. Naitwa Saidi
Okay.
kwa sababu ninakupatia unyonge wa kazi yangu, na kila mtu ana siri zake. Kitu tu ni kwamba hakuwa na ubinadamu, hilo tu nimeshamaliza.
Okay.
Yeah. Lakini ukia kwa shida kanaambia msaidie, kwa sababu aliona hana shida kule walikotoka.
Okay. Wow. Nashukuru, sina mengi ya kusema. Nashukuru sana.
Sawa.
Asante.
Haya, hizo details zingine pia utapata kwa Rukia.
Haya, nitashukuru.
Za M-Pesa alizotuma ukapata pia.
Na kabla tumalizane, alikutumia pesa zote kulingana na vile mlikuwa mumeelewana
Nakwambia nitakutumania details za M-Pesa via Wave.
via Wave, lakini pesa zile mlielewana alikulipa zote ama alikulipa nusu ama alikulipa kidogo?
Hata pia kumalizia huko mbele nilimsaidia toe mengine pia kulipa tena,
Kwa hivyo hakulipa pesa zote.
pia hakulipa pesa zote.
All right. Thank you very much.
Nilishughulika kwa sababu ya Rukia kulingana na alivyoniambia tu msaidie, na nikamsaidia.
Okay.
Na si huyo peke yake, alisaidia watu wengi mpaka Canada, Chicago, Hawaii, wote mpaka Hawaii. Ni watu ambao nasaidia mpaka Mabelgium.
Na ashawahi kuja kukuambia mambo yake amepata kazi, amefaidika?
Kwa hiyo ni hivyo. Wakati alipoenda kugongewa alinipigia, na wakati alipoanza kupata kazi akanipigia, ndio mawasiliano yakaanza kukatika kuanzia mwezi wa 10. Nikamwombea tu salama.
Okay. Na ule mwenye alituma ashawahi rudi kwako kukulilia, kukuletea lawama?
Alikuja akanilimikia na akaenda zake.
Mwenye alitumwa kukuletea kiti alikuletea?
Yes, yule mtu mwingine aliyetuma ya alikuja malalamiko pia akalalamika.
Ala, okay. Mumesikia Diana hapo Shinya Uyoma, that is where you are connected because wewe ndio ulitumwa, ulirudi kulilia lawama,
Si mimi.
si wewe. Kwa hivyo unamaanisha ni Abigail venye uliniambia.
Nilisema labda ni yeye, juu si mimi. Labda alituma mtu mwingine ama ni huyo Abigail.
Guys, nitawaletea mpaka namba ya simu ya huyo mtu. Relax, I got you. Shinya Uyoma, kama ni wewe sema saa hii, kama si wewe niko na evidence.
Mimi, si mimi, si mimi, leta namba.
Haya, sawa, no problem, haina shida.
Saidi, wacha Diana atoe mwenyewe.
Kuna watu wanasema hapa chini,
Uni
Siwezi toa kwanza, eh? Sema sema.
usitoe namba yake. Wacha Diana atoe mwenyewe.
kuna watu wanasema hapa chini kugongewa nini? Kugongewa jamani, mkiishi nchi za watu mpaka mgongewe ndio muendelee kukaa.
Kugongewa visa. Alipogongewa, I think anamaanisha Diana alipogongewa, si wanasemaga huwa yeye ako na ile sijui kama ni ya kugongewa stamps hizo kwa passport ama ni ya nini, extension, something like that.
Stamp ile ya muda, si ile permanent, bado hajapata permanent.
Yeah.
Kunilicious. Mimi siogopi mtu yeyote. Sidhani kama kuna mtu alidhalilishwa kwa hii nini platform kuniliko. Unaona? Na kama hiyo
Hapo sasa.
Kudhalilishwa, kudhalilishwa gani Nyauyoma?
iliisha, na kama hiyo iliisha, hakuna mtu ananibabaisha.
Nyauyoma, wewe hujadhalilishwa, si tumedhalilishwa kukuliko, ati hakuna mtu amedhalilishwa kukuliko.
I am not weak. I am not weak.
Nashangaa shi.
Mtu anataka
Shinya Uyoma,
Hey.
kupigia mzee wangu simu apige.
Shinya Uyoma, listen.
Unatuconvince sisi ama wewe ndo unajiconvince that you are not weak?
Ngoja Magda, Magda chill. Shinya Uyoma, unaongea mob but hutaki kuongea public, unashinda ukisema ati kudhalilishwa sijui nini. Ongea hizo vitu umekuwa ukificha, ongea.
Nimesema story ya waganga sijui. Niliambiwa mganga ni wa Uganda.
Si mambo na uganga, hizo vitu za ndani. Kwanza nilikuuliza uliomba akina Nelly upole, akina Roy uliwaomba pole?
Yes, niliwaomba msamaha kwa platform ya Ati. Nilienda uliza Magda was there. Nilienda nikaomba msamaha.
Si like I think you need to just apologize nicely. I don't know.
Yeah, nicely you have to, even if you have to take yourself and kneel down and give.
I will go na nimuombe apology peke yangu.
Because this woman put you in a lot of mess.
Nitaenda peke yangu. Nitatafuta Edna, nitatafuta Nelly, nitatafuta Roy niwaombe msamaha kwa sababu ningeongea.
Please. Watafute. Watafute.
Kipungu nini, acha niongee kidogo. Kwa hivyo hii story ya nani kutumaniwa watu wa mnini, umesema JB was involved.
Gani?
Hii story ya
Ya kubaka Roy.
Ya CID wa JB.
Magda, wacha hiyo story aliniambiaga kaka.
No, story ya kubaka Roy, JB is not involved.
Ngoja niulize nani, ngoja niulize shi.
Hapana, story ya kubaka Roy mimi sijui. Unajua kitambo, wacheni niwarudishe nyuma. Walisema mimi nilikuwa Nyox alianza kunionea kitambo 18. So singeongea, si awangeniambia vitu, unaona? Unanielewa Sekina?
Oh, kwa hivyo wewe ulifutwa kazi.
Mimi vile nilikataa kufanya kazi na wao, nikaanza kujitoa polepole. Yule mwingine akaenda akasema vile nasema mimi natoka, mimi natoka, mimi natoka.
Mwingine ni yupi?
Ah?
Mwingine ni yupi?
Wakienda kuni nini?
Yule mwingine ulipokuwa watoka polepole.
Huyo wa Dubai, huyo Maureen wa Dubai, nilikuwa namwambianga kila kitu.
Oh.
Mimi nitatoka, mimi natoka, nimechoka. Unaona? Wakisema walinitoka, mimi ndio nilitoka wa kwanza. Nimenyamaza sana lakini bado tu wananidunga dunga. Nimenyamaza na nilienda na nikanyamaza Magda, and you all knows nilinyamaza. Sikunyamaza kwa sababu nilikuwa mwoga.
Magda ongea.
Wacha nikwambie, unaona hiyo time yenye Diana alipangia bro yake, hawakukuwa tight na JB, hawakukuwa wameshikana ile kindani. So for real, for real, JB did not know his story. JB wameshikana naye after hiyo kisanga ya kina Roy kupungua, cause last year venye Nyako alikuwa Kenya ndio walikuanga na Roy. Hiyo time JB na Diana were not close. Ile time yenye Diana alituma watu waende wakakidnap Roy, JB was not involved na Diana. Anaweza kuwa maybe alimpatia namba ya DCI or whatever, but for real, for real hakukuwa involved na JB kindani.
Namba ya DCI ni ya huyo bwana ya nani? Si anaitwa Mike, na nilikuwa nasoma hapo hivyo Mike.
Mi sijui Mike, I don't know anything about that. But
Usikanie mtu mwenye vidole vyake vitano.
JB na Diana hawakukuwa wameingiana kabisa hiyo time ya Roy.
Magda, Magda,
Time ya Roy they were not kimoja.
wewe ndo pengine Magda, wewe ndo pengine utaona walikuwa hawajaingiliana, but you never know, watu wanasaidiana chini in inbox hapa hivi, nisaidie hivi, nisaidie hivi. You never know, manake wakati huo
Ndio nakwambia, unajua saa hii Diana na JB wako very tight. Hiyo time they were not very tight. Hata kama walikuwa mabeste, they were not very tight.
huyo CID ni mwanaume wa JB. Si ucheze recording Kunis.
Mko na paka hizo.
Aiwe.
Umeelewa sasa Magda?
Tumesema hapa hakuna domokaya.
Magda umeshikanisha sasa?
Ama tunaziweka kama silaha hizi Kunis.
Yeah, anashikanisha.
Magda, umeshikanisha
Yeah.
Yeah, mi mnajua mnasema ni kama sasa hivi venye JB na Diana wako ni kama kitu.
kushikwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.